Crazy Rocket now available on PMBet.
Sema hivi, hii ni robo finali ambayo mnyama amefuzu kwenda nusu finali, lakini ni robo finali ambayo ina hadhi ya klabu bingwa Afrika. Hii si shirikisho, lakini ni robo finali ambayo imechezwa yenye hadhi ya nusu finali ya klabu bingwa. Mimi niwaambie kabisa, kwa sababu sisi katika East and Central Africa, Simba Sports Club ndio klabu pekee ambayo ni klabu ya kuigwa, ni klabu ya mfano kwa vilabu vingine. Waliobaki watu wanaongea ngenga tu kwamba sijui Simba hivi Simba vile, lakini kiuhalisia hata CAF wenyewe wanajua. Huyo anayesema yeye kombe ile alifika finali, hata ungemleta leo alikuwa na shono hapo.
Alikuwa na
Sio yeye alifika finali, alikutana nani? Amefika finali amemkuta Mazembe hajiwezi. Sio alifika finali akakutana na Marumo. Anaongea kitu kama hicho. Simba leo tumeingia nusu finali ya kibabe. Tumeliheshimisha taifa. Mama Samia mwenyewe kwa alipo makofi ameyapiga kwamba Simba imetuheshimisha.
Kwamba hii ni Simba.
Hii ni Simba.
Bwana, walikuwa wanasema hamwezi kuvuka, hamwezi kutoboa.
Soma.
Hii tunavuka. Hii tunavuka.
Tunavuka.
Kutoka Uarabuni hapa.
Simba hii tunavuka mapema sana.
Tunavuka, tumeona.
Kwa imani yangu niliamini kabisa kitendo cha wale kutufunga goli mbili kwao na mchezo mkubwa ambao si uwezo mkubwa tulionyesha kwao, nikajua hapa hata kama tungepata goli 4, lakini kutokana na tuna kocha professional coach Fadlu Davids anacheza kwa akili sana. Wale wamekuja anajua kabisa kwamba akipata goli moja kwao ni ushindi mkubwa. Ndio maana Fadlu alikuwa ameshinda goli mbili akasawazisha, then akatumia professional wake kushambulia na kujilinda. Leo Simba wewe ukiwa na pimpin kama hata kama zingekuwa penalty sio 5 kwa 5, hata kama ingekuwa 10 kwa 10, kama anataka 4 au 5.
Mkataba wa maisha Fadlu.
Licha ya kusema kwamba wao alikuwa bado hajakaa fiti, lakini leo kaonyesha maajabu hapa.
Nikwambie kitu kimoja. Maana yani yule kama anaweza kuchomoa drip hospitali na akaja.